Mtazamaji, wafanyabiashara na wachuuzi kutoka soko la Kariakor hapa Nairobi wanalilia ngoa wakidai kutapeliwa na baadhi ya maafisa wa kaunti ya Nairobi wanaokusanya ada za kuendesha biashara. Kulingana na wafanyi biashara hao, huenda kukawa na makundi mawili ya maafisa hao, moja likiwa la halali huku kundi jingine ambalo ni bandia linalowalaghai wafanyi biashara hao. Saida Swaleh na taarifa zaidi.
Katika soko la Kariakor, wachuuzi na wafanyabiashara wamekerwa mno na jinsi maafisa wa baraza la jiji wanavyowanyanyasa. Wafanyabiashara wote hawa wakitarajiwa kulipa ada ili kuendesha biashara zao, huku kukiwa na madai kuwa kuna makundi mawili ya maafisa hao wa baraza la jiji, kundi moja likitajwa kuwa la halali ilhali la pili likitumika katika kuwalaghai na kuwatapeli wafanyabiashara hao.
Askari ya kanjo wanakuja Kariakor wanaanza tukusumbua. Na saa ile ambaye nafanya kazi, mimi sina freedom. Ananiambia hii receipt haijui. Anasema hii receipt hawaijui. Na inaandikwa City Council. Hataki kujua.
Mimi nafanyanga kazi ya hoteli hapa Kariakor. Saa kanjo ikikuja, saa zingine inanishika, inanibebea birika, inanibebea vikombe. Nikiwekwa kwa gari wananilipisha peni ya 3,000. Shida ndio hiyo sasa.
Kulingana na wachuuzi hawa, risiti wanazokabidhiwa ni za aina mbili, baadhi zao ni za halali na nyingine ni za bandia. Ila kila pale wanapotozwa ada hiyo, gharama ni ile ile na mara nyingine kutozwa maradufu.
Si unalipishwa, unalipa hapa mpaka unalipa kibanda hapa, unalipa mara mbili, ama saa zingine wanakuja wanakukatia risiti mbili, saa zingine wanakuja chini ya maji unawapea 40, hakuna risiti wanakupea. Ndio ingine wanaleta shinda.
Watu wakipata biashara ndogo ndogo wanakuja shika watu ovyo ovyo. Ukipatikana ukiuza hata nyanya unashikwa, ukipelekwa katika city court unapigwa fine ili huwezi kufanya.
Kisichofahamika hapa ni afisa yupi ni wa halali na yupi ni mtapeli, ikizingatiwa kuwa wachuuzi hawa hawana pato kuu linaloweza kugharimia ada za kutozwa mara mbili kwa siku. Baadhi yao wakiunda kikundi kilichopeleka malalamishi yao hadi mahakamani wakisubiri uamuzi kutolewa. Kwa sasa wanahofia kufungwa kwa biashara zao, huku baraza la jiji likitoa tishio la kulivunja soko hili. Saida Swaleh, KTN Leo.